Kilichoniogopesha dokta, kuhusiana na nilivyosoma hiki kitabu na pia tunavyoongea hapa ni kwamba kumbe kuna uwezekano wa kufa hujajua purpose yako, na inawezekana ukafa pia ukiwa tajiri. Yani haijalishi uko kwenye hali gani, unakufa maskini ukiwa hujajua purpose, unakufa tajiri ukiwa hujajua purpose. Nataka utupe kwa lugha nyepesi zaidi kabla mtu hajaingia kwenye kitabu. Ni vitu gani unagundua kwamba sipo kwenye purpose yangu? Ni dalili gani utaziona? Na ili uweze kufika kwenye hiyo purpose inabidi upite kwenye njia gani? Inabidi ujisikilizeje?
Ukiwa hauko kwenye purpose, ukiwa haujafika kwenye kusudi lako, kuna kitu ambacho utajishuhudia na kushuhudiwa kwamba hakiko sawasawa.
Okay.
Utaona namna ambavyo yale ambayo yanakuongoza kila siku kuna kitu kina miss. Inawezekana sio sauti kubwa ikiwa umeamua kuizima. Ni lazima uchukue muda wako kutafakari na uamini katika tafakari ya ndani ili uweze kujua kama uko aligned au hauko aligned kwenye kitu unachokifanya. Ni kwa nini? Kwa sababu maisha yetu hasa sisi ambao tumekuwa kwenye hii dunia ya tatu yanaongozwa na vitu ambavyo viko kama vimepangiliwa. Nenda shule, soma, tafuta kazi. Kwa hiyo utatafuta kitu ambacho kinalipa hata kama hausikii kwako kikifanya kazi. Tafuta maisha, familia, maisha yaendelee. Unaweza ukawa una bahati hapo katikati, na nikitumia mfano wangu, sikuwa na sababu wala sikujua kwa nini nilikuwa napenda art na uandishi. Nilipokuwa sekondari tulikuwa tukifanya maigizo sana, na mimi nilikuwa naigiza kama mtangazaji wa television. Tulipokuwa sekondari tulikuwa tunaandaa session. Tulikuwa tunaandaa session. Wakati huo unasoma PCB, unajua kabisa kama unasoma PCB wewe ni mtu wa kwenda daktari, lakini tunaungana na wale wa na arts na nini, tunafanya art na mimi naongoza. Nilipotoka form 6 nilifuta tafuta tu, nikakutana na kakangu mmoja akaniintroduce, nikaenda Guardian, nikawa nafanya kazi kama mwandishi wa habari kabisa na kwenda kama news reporter, naenda mjini. Baada ya miezi 9 nilipokuwa nawaaga pale editors wangu kwamba naenda kusoma medicine, kila mtu anasema wewe bwana unaendaje kusoma medicine wakati umekuja huku? Haikuwa inaeleweka na mimi nilikuwa sijui. Ninachosema ni kwamba hata kwenye safari ya maisha ya kawaida, ile passion yako, kile kitu ambacho unakipenda sana kinakuwepo kikiwa kinakuonyesha onyesha. Yaani nilipokuja kusoma na kujifunza nikagundua kumbe hizi safari za kupita Infocom, the Vision, na kuamua kufanya public health ni kwa sababu nilikuwa nina passion ya communication. Na ndio ukiangalia eneo ambalo hata ninapofanya kazi kila siku linalonipa uimara, linalonipa edge hata ukilinganisha na wenzangu, linalonipa edge kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kutumia kipaji kile kuanzia kucommunicate na watu, kuandika, ndipo ambapo nimeweza kuexcel. Lakini sasa mimi bahati nzuri, baada ya kufika kwenye hiyo excellence kwenye afya, bado nikawa naambiwa no, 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 hii sio mwisho wako. Kwa hiyo kulikuwa kuna alignment inakutoa unarudi, unatoka unarudi, na naamini watu wengi wanajikuta kwenye hiyo njia kwamba labda nimeamua kuwa mfanyabiashara, lakini kila wakati unajisikia una wito wa kwenda, hata kama unauza spare, wa kwenda shamba, na kila ukienda shamba kuna kitu ukilima unaona kabisa kuna mafanikio. Mimi siwezi kwa sababu sio sehemu yangu, sio sehemu ya ukulima, na kila nikijaribu sijawahi kuweza. Kwa hiyo angalia, kwa kujibu swali lako, angalia vitu ambavyo umekuwa ukijaribu kuvifanya duniani, nini unakipenda zaidi, na ni chapter ya pili hiyo, ile passion yako inakudrive nini. Jaribu kuunganisha ile passion na jambo unalolifanya sasa hivi, kwa maana ya job. Ukiweka passion na job, na kuna filosofia ya Kijapani kwenye hiyo chapter ya pili inaitwa Ikigai, kwamba uunganishe jambo unalolipenda, hakikisha kwamba linakupa kipato, uongezee na service kwa binadamu, utapata your reason for living.
Okay.
Yeah.
Irejee tena hiyo formula kwamba angalia
Angalia lile jambo ambalo unalipenda wakati unafanya, kwa maana ya passion, si ndio? Angalia pia lile jambo ambalo ukilifanya kuna huduma unayotoa. Pia hakikisha hilo jambo linaweza likakulipa, utapata kipato.
Oh yeah.
Ukiunganisha hayo utapata your reason for living. Hiyo concept inaitwa Ikigai, ni ya Kijapani lakini imetambaa sasa hivi duniani kote. Na mimi kwenye chapter ya pili ya purpose nina recommend Watu wajaribu kufind their ikigai, watafute ikigai zao kwa sababu zitawasaidia kupata hiyo fulfillment na purpose yao kwenye maisha.